Idhaa ya Kiswahili. Sauti ya Afrika.
Dodoma, Tanzania. Makamu wa Rais nchini Tanzania Dr. Emmanuel John Nchimbi amejiuzulu hii leo na kuongeza kwamba anastaafu kutoka utumishi wa umma. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Dr. Nchimbi amesema amemwandikia barua ya kuondoka wadhifa wake Rais Samia Suluhu Hassan na kwamba ombi hilo limeitikiwa na rais. Haijabainika kilichomfanya makamu huyo kuachia ngazi. Wadadisi wa kisiasa wanasema huenda alikuwa na msimamo tofauti na rais, hususan baada ya vurugu za uchaguzi, mazungumzo ya kisiasa na mchakato wa mabadiliko ya katiba. Rais Samia anatarajiwa kumteua makamu wake ambaye ataidhinishwa na bunge na kisha kuapishwa rasmi ili kuchukua nafasi ambayo Dr. Emmanuel Nchimbi ameiacha. Lusaka, Zambia. Mahakama nchini Zambia zimefungwa kwa siku ya pili huku siku ya mwisho kuwasilisha hoja kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais ikifikia Jumatatu ya wiki hii. Polisi walionekana kushika doria katika baadhi ya mahakama na maeneo mengine ya mahakama alizungushwa nyaya kumzuia ama kuwazuia watu kuingia. Kiongozi wa upinzani Brian Mundubile amesema anawasilisha hoja mahakamani kupinga matokeo ya urais, akisema uchaguzi huo ulikumbwa na ubadhirifu. Mundubile alipata asilimia 38 ya kura nyuma ya Rais Hakainde Hichilema aliyepata asilimia 60 na kutangazwa mshindi wa muhula wa pili. Jumatatu ya wiki hii ilikuwa ni siku ya mwisho kuwasilisha hoja mahakamani na mawakili wake Brian Mundubile walifika mahakamani na kuamrishwa na maafisa usalama kuondoka eneo hilo. Hichilema anatarajiwa kuapishwa Septemba mosi, lakini hili lingecheleweshwa baada ya kesi kupinga ushindi wake. Mahakama Kuu mjini Lusaka, mahakama ya juu pamoja na mahakama ya kikatiba zimefungwa na haijulikani lini zitarejelea shughuli zake. Upinzani unasema hii ni njama serikali kumzuia Brian Mundubile kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya urais. Juba, Sudan Kusini. Watu waliokuwa na silaha walivamia msafara wa walinda amani Umoja Mataifa na kuwaua maafisa wawili huko Sudan Kusini. Sio kawaida walinda amani kulengwa Sudan Kusini licha nchi hiyo kukumbwa na vita. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulio hilo ambapo walinda amani saba walijeruhiwa vibaya. Kikosi hicho cha Umoja Mataifa maarufu kama UNMISS kinasema walinda amani waliouawa ni raia wa Ethiopia. Msemaji wa walinda amani hao Stephane Dujarric amesema wanajeshi hao walikuwa wanashika doria katika eneo la Pajut, jimbo la Jonglei, wakati walipolengwa. Kufikia sasa ni walinda amani tisa waliuawa mwaka huu nchini Sudan Kusini. Katibu Mkuu Antonio Guterres amelaani mauaji ya sasa na kutaka waliohusika waajibishwe. Maiduguri, Nigeria. Kundi la wapiganaji nchini Nigeria limetoa video ambayo wakazi wa jimbo la Niger wanasema ni wanakijiji 600 waliotekwa nyara kutoka msikitini wiki iliyopita. Kanda hiyo imeonyesha wazee, watoto na wanawake waliokaa katika maeneo ya misitu na kusimamiwa na watu waliokuwa na silaha. Baadhi ya watoto wanasikika wakilia. Misururu ya utekaji nyara imetawala kaskazini magharibi mwa Nigeria ambapo magenge yamezidisha kulenga vijiji, shule na misikiti. Tukio la sasa limetokea kijiji cha Dekara ambapo waumini waliokusanyika kwa sala Ijumaa walishambuliwa na kutekwa nyara na genge lenye silaha. Tukielekea jimbo la Ogun kusini mwa Nigeria, bibi wa miaka 101 amekamatwa na kushitakiwa kwa kosa la kuuza bangi, kesi ambayo imezua mjadala mkubwa wa umma. Esther Ogunmabo ambaye ametajwa kama Ajuza alikamatwa katika jimbo la Ogun na maafisa wa mamlaka kukabiliana na mihadarati Nigeria maarufu kama NDLEA hapo Jumapili. Mkuu wa NDLEA Femi Babafemi amesema Bibi Esther alipatikana na gramu 90 ya bangi iliyopakiwa kwa karatasi tayari kuuzwa kwa wateja. Makachero anasema ajuza huyo alilazimika kuanza biashara haramu ya bangi baada ya duka lake la awali kuchoma moto. Binti yake Esther pia amekamatwa kwa kushirikiana na mamake katika biashara hiyo ya bangi. Ajuza Ogunmabo ameachiwa kwa dhamana na NDLEA imetaka mahakama imwagize apokee ushauri nasaha, ikisema hawezi kukidhi maisha ya jela kutokana na umri wake mkubwa.